Hii leo nimevuka maji mpaka pande za Kigamboni, maeneo ya Maweni huku machimboni, au sio? Almaarufu miti mirefu. Kama unavyoona tuko katika eneo la tukio. Tukio hapa ndipo lilipotokea ndugu zetu ambao wamepoteza maisha kwa ajali ya kudondokewa na mawe. Ni huzuni iliyotawala kwa kweli. Ungana nami kufuatilia tukio hili nikiwa eneo hapa la tukio. So niko na shuhuda ambaye yeye alishuhudia ama alikuwepo katika eneo la tukio. Naomba nizungumze naye mawili matatu. Habari yako ndugu yangu?
Safi, nini habari?
Kwema kwema. Kwa majina naitwa nani?
Mohamed Omari.
Ndugu Muhammad Omari, naomba ushirikiano wako unielezee kwa uchache kilichowasibu ndugu zetu mpaka kupoteza maisha, namna gani au tukio kwa namna gani liliweza kutokea.
Hapo tukio sisi tulikuwa tunapakia gari nyuma kule, tukasikia mlio kama kitu kimeanguka. Kuja hapa ndo tunakuta baadhi ya watu washafunikwa na mawe na mama mmoja yule kafunikwa na kifusi na baadhi ya jiwe kubwa liko juu, tukahangaika kumtoa hapa, tulivyomtoa nini, tukamweka pembeni, ukamwaisha hospitali na wengine bado wamefukiwa na mawe.
Unahisi labda changamoto ama chanzo cha ajali, labda haujakuwepo eneo la tukio, labda kama ulihadisiwa au uliambiwa, nini sababu kubwa iliyopelekea ndugu zetu kupoteza maisha?
Mawe tu kuanguka. Maana katika mazingira kiuhalisia sio uchimbaji wa mawe, jinsi walivyochimba wanachimba juu kule pagumu, lakini chini laini. Na maana katika ule laini ule wanaingia kwa ndani, wanaandaa kama mafonka fulani hivi. Sasa ile mafonka ndio yanatatarisha yani. Ndio kama kilichotokea hapa.
Labda kwa kukisia ama kwa kusikia, kuna idadi ya watu wangapi ambao wamefariki na majeruhi wako wangapi?
Majeruhi nilimuona mmoja kwa alifariki watatu.
Kwa waliofariki mule ndani watatu, maana kuna taarifa ambazo nimezisikia, kunasema kuna mama na watoto wake alikuwepo eneo la tukio, ni la kweli?
Inawezekana maana mzigo ule mwingi ulioanguka. Lakini kwa niliowaona ndio ninasema kweli hivyo. Niliwaona pale walipata umauti watatu, majeruhi mmoja, mama ameshoshwa hospitali.
Wewe ni mkazi maarufu ama mkazi nguli wa maeneo haya ya Maweni, labda ili tukio leo ndio mara ya kwanza kutokea ama lilishawahi kutokea siku za nyuma tukio la namna kama hii, ama leo imekuwa mara ya kwanza kwa tukio kama hili kutokea?
Hii kuanguka anaangukaga sana.